Nimekuja nikaanzisha barabara ile ya kutoka Moi's Bridge, ikakuja Kaplamai, ikakuja Sibanga, ikakuja Bwai, ikakuja Maili 11. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nikakuja tena nikaanzisha hii barabara ya kutoka pale Kitale Lessos ikuje na Manjalala, ndio hiyo imefika mpaka hapa Maili 11. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara itakuja hapa Senda kwanza, alafu iende Kolongolo, alafu iende mpaka Kapkoi na tuta Nyinyi mnanielewa? Nilikuja hapa tena nikaanzisha barabara ya kutoka Endebess kwenda mpaka Suam. Hiyo barabara tumekamilisha. Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi najua, tafadhali wewe nani, weka hii kibao chini please. Kuna wananchi wako nyuma huko, wewe weka hii kitu chini, ama tutakosana na nyinyi. Weka chini, sawa sawa, tuko pamoja. Nimesema tukakuja tena tukaanzisha ile barabara inatoka Endebess mpaka Suam, na hiyo barabara tumetengeneza. Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi ninajua bado tuko na deni yenu ya barabara kilomita 150, na mimi nataka niwaambie hiyo deni sisi tutalipa. Mnanielewa watu wa Trans Nzoia? Tunaelewana? Hapa hapa Trans Nzoia 2013 wakati tulianza kazi hii na nyinyi, tulikuwa na watu 33,000 ambao walikuwa na stima, lakini leo tumefikisha watu 145,000 ambao tumewaunganishia stima hapa Trans Nzoia County. Na mimi nasimama hapa kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nyinyi mnanielewa? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya, hatutasahau watu wa Trans Nzoia County. Hapa Trans Nzoia tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale Kitale National Polytechnic, lakini leo tumejenga Technical Training College Kiminini, tumejenga Technical Training College Endebess, tumejenga Technical Training College ya Cherangani. Ile imebaki ni ya hapa Kwanza, na mimi niliwaambia mkitupatia ardhi tutaweka milioni 100 ya kujenga Technical Training College ya vijana na watu wa hapa Kwanza. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mimi nimesimama hapa, sawa sawa. Mimi nimesimama hapa kuwaambia ile serikali tunataka tutengeneze mwaka ujao. Jameni, mimi nimekuja hapa kuwaulizeni watu wa Trans Nzoia, mkubali tuunde serikali hiyo pamoja mwaka huu, eh? Mwaka huu ni mwaka huu, miezi 8 inakuja. Muko tayari? Muko tayari tuunde hiyo serikali mwaka huu? Mimi nataka niwaambie hivi, tafadhali, tafadhali, ngoja Bisau wataongea. Tafadhali tuwe na heshima, sawa sawa, tunakubaliana. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Trans Nzoia, sawa. Mimi nataka niseme mambo mawili.
Mimi nimesema hivi, hiyo serikali tunataka kuunda mwaka ujao ni nyinyi wananchi wa Kenya mtaamua. Mi nauliza nyinyi, muko na uwezo ya kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Sasa sikizeni, kuna watu wako na kiburi na wako na madharau, ati wameenda kwa hoteli Nairobi kule Safari Park, ati wanaita watu wafanye interview, ati nani atakuwa rais. Nyinyi watu wa kwanza mlituma watu Nairobi ati waende wafanyie wengine interview, ati watuchagulie nani ni rais. Ni wale wataamua ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua. Na wale wameketi kwa Nairobi ati wamepanga ati kutuchagulia rais, ati walete kibaraka wao mwenye wamekubaliana na yeye wachunge maslahi yao, ati alafu watuletee ati sisi tumpigie kura. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Nyinyi mtakubali hiyo story? Ati watu wachache ati kwa sababu wako na pesa ati wanaenda kutuamulia Nairobi? Mi nauliza nyinyi watu wa kwanza, tusipowakomesha hawa watu ati wanataka kutuamulia nani atakuwa rais, wakuje watuamulie nani atakuwa governor, wakuje watu watu wa kuamua.